Kwa majina naitwa Bonface Musyoka Mutua kutoka Ndithini Division, Masinga Sub County. Sisi ni squatter. Kwa siku ya leo sisi tumefika kwa hii ofisi ya Haki Afrika kutetea haki zetu kama squatters wa Ndithini. Tumekuwa tukidhulumiwa kwa muda mrefu na kufikia hivi karibuni miaka 2 imepita, kuna watu wanne wameuliwa na wote ni 12, na hao watu wote wameuliwa kupitia ofisi za idara za serikali wakishirikiana na makatelo wenye wanatunyang'anya mashamba. Tumeumizwa na wengine wamepotea. Sisi tuomba serikali, wakati ilikuwa inaomba kura walituambia kwamba watatuprotect sisi watu wa chini, waweze kutupigania tupate haki zetu. Na tunapoumizwa, tunapoenda kupiga ripoti kwa hizo maidara za mapolisi, hakuna kitu inachukua. Kwa hivyo tunaomba serikali na idara husika waweze kusimama nasi na kututetea tupate haki zetu.
The families that you see here have been grappling with the question of land ownership and land use for years now.
Mimi ni mmoja, kama tarehe 16 nilikutwa kwangu nyumbani na polisi, nikabebwa nikapelekwa polisi na nikapigwa na nikawekwa cell juu ya hiyo shamba tu. Akiwa polisi waliletwa kwangu na cartel mmoja anaitwa Mwaura Kinyanjui.
And it cannot be that individuals who are now known as cartels are using state machinery, are using state institutions like the office of the chief, like the DCI, like the police, to disfranchise the entire community. This is unacceptable. And it is also disturbing that these community members have been able to raise their grievances with the chief, with the DCI, with the ACC, and there is no help or positive response.